Dadangu yuko wapi?
Hata mimi sielewi. Maana nafika ofisini kwake hapa sijamkuta. Na mbadhi nampigia simu yake haipatikani. Kwa hiyo sifahamu chochote kile.
Niliwa tutaishi milele chini ya jua na mwezi wa dhahabu, lakini upepo umebadilika sasa, moyo wangu umekuwa barafu. Ah, nakumbuka, ah, nakumbuka.
Haya yote yanatokea kwa sababu yako. Pia nisamehe sana mama, nimekukasirisha. Na njia pekee ya kuzuia yote yasiendelee yapo mikononi mwako. Na mimi kabla ya kuwa na dada yako, moyo wangu ulikupenda sana wewe. Kuna muda naona nailazimisha tu nafsi yangu mimi kuwa na dada yako, sababu si chaguo langu, ila dada yako anaforce tu mimi kuwa naye, lakini mimi sipo. Moyo wangu upo juu yako tu, na siwezi kufanya chochote kile sababu ya kwako wewe. Nakupenda sana Muri, na usisahau mimi kuja kufanya kazi kwenye kampuni yenu kwa sababu tu nikuwe karibu na wewe. Nakupenda Muri.
Yote unaongea ni kweli, ila ukweli uliopo, wewe si upo na dadangu na watu wote wanajua. Sikia nikwambie kitu, hiko unachokiwaza kitoe akilini mwako. Hata hivyo, hata kabla ya kuwa na dadangu, mimi sikuwahi kukupenda, alafu nimesahau kitu. Sasa hivi kuna mtu nahusiana naye na juhudi zangu na jitihada zangu zote nazielekezea kwake. Na hata hivyo, sikupendi, sijawahi kukupenda na haitakuja kutokea kukupenda Mr. Cisco. Au kuna lingine?
Kwa hiyo uko tayari kuona vita ikiendelea baina yangu mimi na dada yako, sio? Kwa sababu sitojali chochote kuhusu yeye, maana sina hisia naye kabisa.
Nani alijua upepo ungechukua kila ndoto? Je, ulikuwa upendo au kivuli cha ukimya? Je, ulikuwa wangu au ndoto tu ya usiku? Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi.
Hivi una akili wewe? Na kuweza una akili wewe? Hivi uliwezaje kuwa naye kuwa umpendi? Na unaachaje kumjali ikiwa yeye bado anakujali? Sikia nikwambie, ukitaka kutangaza vita na mimi, basi endelea kucheza na hisia za dada yangu. Mpuuzi wewe.
Kama ndege, lakini hewa sasa ni nzito kama mawe. Nilifikiri tulikuwa tunaoendelea, lakini kumbe ulikuwa bwawa lenye kina cha siri. Kila nyota ni shahidi wa maumivu yangu, kila jua linachoma hisia za zamani. Ningefunga macho nirudishe wakati, lakini hatima huandika bila kufuta. Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi, mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Nilipenda, nilipoteza, nimebaki na ukimya. Mwisho wa ndoto, mwisho wa sisi.
Bonye, hii ndio ile nyumba ambayo nilikwambia Pinki aliingia.
Chala, una uhakika hii ndio nyumba ambayo ulimwona Pinki ameingia?
Ndiyo, macho yangu yalithibitisha kabisa. Ni hii hapa nyumba yenyewe.
Unajua hofu yangu ni kwamba tunaweza tukadhani yeye yupo humu halafu tumekosea nyumba.
Tukasababisha matatizo, huenda tukaonekana hata ni wezi.
Hapana, mimi siwezi kumfananisha Pinki, namfahamu vizuri kabisa na nimekaa naye kwa muda mrefu.
Sawa, mimi ngoja nigonge.
Haina shida.
Chala, nini tena? Mimi naenda kugonga unanizuia. Mbona sikuelewi?
Na sababu zipi ambazo zimetufanya tuje hapa? Sasa tunaona kabisa tunamfuatilia.
Sawa, umezungumza kitu kizuri, lakini sijajua utakuwa na maamuzi gani baada ya sisi hapa kutokugonga.
Usijali, mimi nitaongea na Bro Ramshi, nitamwelekeza kila kitu, alafu yeye ndo atajua nini cha kufanya.
Una mawazo mazuri sana. Mi naona haina haja kuendelea kukaa hapa, tuondoke.
Bila shaka itakuwa imetoka kwako.
Hapana, nimepewa na mlinzi nikuletee.
Sasa itakuwa imetoka wapi?
Sijafahamu, lakini kwa maelezo yake amesema imetoka kwa Secretary Adimaya.
Sekretari Dimando nani?
Sijajua, nadhani ndo maelezo ambayo kanipa. Naweza kwenda?
Ah, samahani, naomba nikuulize kitu.
Sawa, haina shida.
Ushawahi kutoka auti labda hivi unapendelea kutoka?
Ndio. Ndio, lakini huwa ni zile za kawaida tu, labda naenda kupata chakula au naenda kunywa juisi, sababu ni mpenzi sana wa juisi.
Okay, sawa, unaweza kwenda.
Karibu.
Asante. Vipi lakini mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Ah, mimi namshukuru Mungu. Naona umepumzika tu hapo na cheki tu movie. Ah, natumaini tangu ufike hatujakaa kuzungumza chochote kile.
Ni kweli shemeji yangu.
Vipi lakini maisha ya Dubai yanasemaje?
Kiukweli maisha ya Dubai ni mazuri sana. Yaani watu wake ni wakarimu, wanapambania ndoto zao. Yaani kiukweli nimetamani hata nibaki huko huko, nisirudi kabisa.
Sasa unajua ukiutizama mji wa Dubai ni mji fulani hivi unaonekana ni mji wa starehe, mji wa gharama. Sasa uliwezaje kumudu vitu vyote katika mji mkubwa kama huo?
Hapana, kule kuna familia yangu. Yaani mama yangu mimi aliishi huku lakini alibahatika kuolewa kule. Kwa hiyo sikutumia gharama yoyote kwa sababu kule ni nyumbani.
Sawa. Ila naweza kukuuliza kiswali fulani hivi cha kizushi kama hutojali.
Hamna shida, niulize tu.
Mimi natumaini kabla hujakwenda Dubai Ulishaishi Tanzania na ndipo akaja maamuzi ya kwenda kuishi Dubai. Katika nchi zote mbili hizo hukuwahi kuwaga na mahusiano?
Chini ya jua na mwezi wa dhahabu, lakini upepo umebadilika sasa, moyo wangu umekuwa barafu. Ah, nakumbuka, ah, nakumbuka.
Samahani, naomba nikaongee na simu kidogo.
Bila samahani, unaweza ukaenda.
Maua ya jana yamekauka, harufu yao bado ipo hewani. Barabara tulizotembea zimejaa vumbi, lakini nyayo zako ziko moyoni mwangu. Ah, nakusikia, ah, nakusikia. Tulijenga ngome kwa mchanga, bahari ikaja ikazifagia. Je, ulikuwa upepo wa bahari au ilikuwa tu hatima yetu? Mwisho wa penzi, mwisho wa ndoto, sauti zako bado zinanijia. Mwisho wa penzi, lakini
Vipi tena Bonye, mbona tunasimamishana njiani?
Kuna emergency imejitokeza. Kwa hiyo samahani, naomba tuimalize hii emergency alafu tuendelee na mambo mengine.
Emergency ipi tena hiyo?
Mimi labda niseme kwamba sina kitu chingine cha kuzungumzia zaidi ya kuzungumzia swala ambao kila siku tunaliongea kati yangu mimi na wewe, na swala lenyewe ni lile la siku zote.
Nakusikiliza.
Sawa. Kadri siku zinavyozidi kusogea ndivyo moyo wangu unakupenda. Sijui nifanye kitu gani ili mradi uniamini. Na mara zote huwa nakwambia unanipa moyo tu. Nimefanya kazi zako kwa muda mrefu kwa ajili ya kukuridhisha wewe na uniamini kwamba kweli mimi nakupenda, lakini naishia tu kusubirishwa. Sasa moyo wangu unachoka na mimi sihitaji kukupoteza, hilo unalijua. Nakupenda, naomba basi unielewe kwa mara ya mwisho.
Mimi mbona nakuelewa sana Bonye.
Chala, sikatai maneno yako, lakini bado sijaelewa unanielewa kwenye ngo ipi?
Mimi niseme tu nakupenda sana Bonye. Ili neno linatoka ndani ya moyo wangu kabisa. Nimekubali kuwa na wewe. Nakupenda sana Bonye.
Your laughter's a sunrise soft and sweet, like rain on the roof, a gentle beat. Every glance you give, my heart skips a line. In your eyes I find my endless time. Nakupenda, mpenzi. Every day, words can't hold what I wanna say. You're my moon, my sun, my song to sing. Nakupenda, mpenzi. Every day, words can't hold what I wanna say. You're my moon, my sun, my song to sing. Nakupenda mpenzi, my everything. The wind whispers your name through the trees. Every breath you take, it carries me. Your touch is the calm in a stormy sky. With you, I can learn to fly. Nakupenda mpenzi. Every day, words can't hold what I wanna say. You're my moon, my sun, my soul to sing.
Za asubuhi shemeji.
Ah, safi tu. Vipi lakini umzima?
Mzima za tangu jana.
Ah, mi namshukuru Mungu nimeamka poa. Hofu na mashaka juu yako tu.
Mimi niko poa shemeji yangu.
Naona unatokea toilet.
Ndio shemeji yangu, si unajua asubuhi lazima tukanawishe uso.
Nikiangalia sasa hivi ni asubuhi na unatokea toilet, na mabinti wengi sana wa Kiafrika ifikapo asubuhi Sura zao zinakuwa na makunyanzi kama wazee na hali ya kwamba bado hawajazeeka. Lakini kwako iko tofauti sana, maana naona sura yako inaendelea kunawiri na tabasamu lako zuri na linang'aa misili ya jua la asubuhi linapochomoza mawinguni.
Asante shemeji yangu.
Hakika Pinki, wewe ni mwanamke mrembo sana.
Your laughter's a sunrise, soft and sweet, like rain on the roof, a gentle beat. Every glance you give, my heart skips a line. In your eyes I find my endless.
Ila kama unavyoona dada yako hayupo, ametoka, na ukizingatia leo ni weekend, siwezi kwenda kazini. Vipi, ninaweza kukutoa out kama hutojali?
Mm. Kuna ulazima gani wa kutoka leo shemeji?
Ya, kwa sababu ndo siku yangu pekee mimi kuwa nyumbani.
Basi sawa, hamna shida, tutatoka.
Ah, vipi lakini mbona kama mtu mwenye hofu sana, kuna tatizo?
Hamna, nimeuliza tu.
Ah, basi sawa, nenda kajiandae, alafu ikiwezekana tafuta ile nguo mzuri ambayo ukivaa njia mzima atakuwa watuangalia sisi tu.
Fly. Nakupenda, mpenzi. Every day words can't hold what I wanna say.
Mwisho wa ndoto ni mwanzo wa machozi, mwisho wa nyimbo ni sauti za maumivu. Nilipenda, nilipoteza, nimebaki na ukimya. Mwisho wa ndoto, mwisho wa sisi.